Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, tunakukaribisha wewe pamoja na msafara wako katika mradi wa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa pamoja na samani za shule ya mchepuo wa Kiingereza Kharumwa iliyopo kijiji cha Busengwa, kata ya Kharumwa. Historia ya mradi. Halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale kwa mwaka 2025 ilipokea kiasi cha shilingi milioni 100,996,200 kutoka mgodi wa dhahabu Barrick kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa kupitia mpango wa wajibu wa kampuni kwa jamii CSR. Mradi huu umetekelezwa kwa mfumo wa force account, ambapo kwa mujibu wa mkataba mradi ulianza tarehe 30 mwezi wa 4 2025 na unategemewa kukamilika tarehe 11 mwezi wa 9 2025. Maendeleo ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2025, mradi huu utagharimu jumla ya kiasi cha shilingi milioni 100,996,200. Kati ya fedha hizi kiasi cha shilingi milioni 79,670,726 na senti 03 kimetumika kununua vifaa na kumlipa fundi, na kiasi cha fedha kilichobakia shilingi milioni 21,325,473 na senti 97. Mpaka sasa mradi umetekelezwa kwa asilimia 85.
Anaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya watoto wetu kujifunza na kujifunzia, lakini anaweka mazingira mazuri kwa walimu wetu kufanya kazi kwenye maeneo ambayo yatawatia moyo kuwafunza watoto wetu. Kipekee ni washukuru wahisani wetu Barrick, wamekuwa wahisani wema kwetu, tunaendelea kushirikiana nao. Barrick wako sehemu Nyang'hwale, sehemu Kahama, na wamekuwa watu ambao tunashirikiana nyakati zote. Asanteni sana.
Na kupitia sekta mbalimbali ambazo kila mwananchi ana haki na wajibu kupata huduma juu ya kuendesha maisha ya kila siku. Mheshimiwa Rais Daktari Samia, moja kati ya mambo ambayo amefanikiwa ni swala zima la kuwaruhusu wawekezaji wa ndani na nje ya nchi yetu kuwekeza Tanzania juu ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana kwa wingi. Na maendeleo haya yanapatikana ni kuwepo kwa wawekezaji wazalendo na ni waadilifu juu ya utekelezaji wa ujenzi wa Tanzania. Mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni shuhuda kwa wenzetu hawa wa Barrick, sio tu ndani ya mkoa huu wa Geita, bali mikoa mengi kwa kweli wamekuwa wakifanya kazi kubwa mno, na kwa kweli tunawashukuru na naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Mimi binafsi nimeshashuhudia kwa vitendo mambo ambayo wanayafanya, na miongoni mwa wawekezaji ambao kwa kweli wamewekeza Tanzania na wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia wakiwemo wenzetu hawa wa Barrick. Nimeshaona baadhi ya maeneo wamekuwa wakijenga vituo vya afya, wamekuwa wakijenga miundombinu ya maji safi na salama, na leo nimekuja kujionea kwa ushuhuda jinsi gani wanavyotumia CSR zao juu ya ujenzi wa sekta hii ya elimu kwa ujenzi wa madarasa 4 ndani ya shule hii. Naomba tuwapigieni makofi mengi sana. Kwa kweli ndugu wenzetu wa hisani wa Barrick, hongereni sana kwenye hilo. Mimi binafsi na timu yangu tumeendelea kuona faraja kwamba nyinyi wawekezaji wazalendo ambao Mheshimiwa Rais amewapa dhima kubwa ya kuwekeza Tanzania hii, kwa kweli mnafanya kazi kwa uadilifu wa hali ya juu. Na ukiwaangalia hapa wote hawa, hakuna ambaye anaishi nje ya Tanzania. Wote ni wazawa wa Tanzania na wao ndio ambao wanaonesha maendeleo hayo. Na kazi ambayo wanaifanya ni miongoni mwa kazi ambazo zinaenda kuitangaza nchi yetu. Leo hii Tanzania ukizungumza ni miongoni mwa nchi ambayo ina soko kubwa la upatikanaji wa madini ndani ya taifa letu. Mkoa huu wa Geita, ndugu zangu, kama ambavyo mnajua, wawekezaji ni wengi wa madini, lakini wenzetu hawa na wao wanaendelea kuonesha mapenzi ya kuwekeza kwenye sekta hiyo, ni kwa sababu ya imani ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa.